Anza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya leo, na naleta feedback jana, hiyo video ya jana ambayo tulichukua kwa watoto wanne, na nafikiria nilieleza ya kutosha ku jana, na wale ambao wametazama wengine wanataka kujua ati usaidizi inawafikia aje. Namba ya ustadhi iko pale Waswa, na hiyo ndio namba yake ambayo tunatumia kupitia mambo yote. Kuwa kama unataka kujua hali yako, vile nilikwambia, usiogope kutumia hiyo namba. Na naomba kwanza tuwashughulikia watoto kwa sababu wako na mtihani, na wako na mtihani kabisa, na wanapitia machangamoto sana. Vile niliwaambia, huyu ndiye anaenda anabeba hiyo maji ndio wapate namna ya kukula. Na mimi nimeleta hii mambo kwenu Waislamu na wale wanatufuatilia ambayo sio Waislamu wa Kristo. Nimeleta mambo hii kwenu na bado najaribu kuwafikisha hiyo jumbe kwenu, kwa sababu wanapitia machangamoto kubwa sana, mpaka huyu mpaka aenda bebe ile maji ndio wapate namna ya kukula. Kama hajabeba ile maji wakuwa wanaenda mpaka wanalala njaa. Ndugu Waislamu, tuko katika nyumba ya Allah, tuko katika nyumba ya msikiti, na Allah ni msaidi kweli. Hawa watoto wanapitia changamoto kweli. Wenda nimekuletea hii jambo, wenda ukaona hii video ukasuia, basi itakuwa ni sauri yako na Mola wako. Allah ni msaidi kweli. Hawa watoto wanapitia machangamoto kweli. Hata kama uko na 50, Waislamu leo tuko na uwezo. Hata kama uko na 50, 20 bob, chochote ambayo Allah amekujalia utaweka kwa namba ustadhi kwa ajili kusaidia watoto hata mambo yao ya shule. Inakuwa ni changamoto sana, wanakosa mpaka shule. Kwa hivyo ningependa sana tuone mabadiliko katika hawa watoto. Na wewe pia ni mzazi, mimi ni mzazi. Je, wako wangekuwa namna hii ungefikiriaje? Leo wewe unaona kila kitu iko sawa, kesho hujui inaweza kuwa aje. Kama kesho unaona kama hii familia iko hapa, hujui kama pia wewe familia yako kesho iende ikakuwa hivi. Kwa hivyo wewe unaweza ona hiyo video ufurahie namna ya kukaa katika na watu. Hawa watoto mimi bado nawaambia wanapitia machangamoto mpaka kukula. Wewe hebu piga hesabu, mtoto ako class 8, kama hajabeba maji hakuna kukula. Kama hajaenda kubeba ile maji hakuna kukula. Allah amekupatia kila kitu wewe, Mwenyezi Mungu amekujalia. Saa ingine wewe amekujalia chakula yako ya kila siku. Kila kitu unaona uko sawa kwako. Wallahi, hawa tunataja kama wale ambayo wamekosa namna kabisa, hata wajui watakula nini. Kwa hivyo tunakuwa na mtihani. Tunakuwa na mtihani na tunaamini tutafaulu na watafaulu na kila kitu inshallah itakuwa sawa, mpaka tutafuata mpaka ile shule wanaenda, kila kitu tutakuwa tunawaletea feedback namna wanaendelea. Usione ati hiyo namba imewekwa hapo ati ustadh. Sisi hupenda kuweka hii namba, bado narudia, kwa sababu yeye ndiye anashughulika. Kwa hivyo chochote ambayo umeenda ukakuwa nayo, tafadhali usipite hii video kama wewe utafikiwa na hii video. Tafadhali wahurumie tu vile kesho, na ukiwasaidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia tena hiyo kupata kitu kubwa sana katika mbele Allah. Hebu angalia leo umesaidia watoto. Hebu angalia leo umetoa sadaka yako kutoa kusaidia watoto. Niambie kama hiyo pesa yako imepotea, ijapotea, utaikuta katika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo ndinafaa. Hivyo ndinafaa. Na alhamdulillah wale ambao wanafikiwa na hiyo video na wale ambao wanatutazama, jana wengi wameangalia hiyo video na nimesema kwa warafiki zangu, na bado nawaambia bado hao watoto wanahitaji support zenu. Watoto wanahitaji support zenu. Na sina maneno ya kusema mingi, sitaki niongeleze mingi. Wewe ambao unajua pia wewe ni mzazi, kesho iende pia ukakutana na hii maneno. Mama yao alienda akawawacha baba yao, baba yao hana namna. Ustadh, mimi hupenda kusema ukweli. Unajua heri useme ukweli ndio kila mtu aone ule amesema ukweli, kama hii maneno itasaidika. Baba yake hana namna, hata jui atatoa chakula wapi. Kwa hivyo huyu ndiye anaenda anabeba maji ndiye apate namna ya kukula. Kwa hivyo ndugu Muislamu ama wewe ni Christian ambaye utafikiwa na hii video, kama unaona hiyo video usiipite tafadhali. Toa hata kama ni shilingi 20, shilingi 50, chochote ambayo uko nayo Mwenyezi Mungu amekujalia, utaikuta katika mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anatuambia tutoe, na ukiitoa na utakuta katika mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahi tuwasaidie hawa watoto, na sina maneno, na bado tutawafuatilia mpaka kwao kwa nyumba, na hizo video zote Feedback mtaiona. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.